Kulikuwa na binti wa ammi yake, binti wa mzuri sana, akawa anamtaka hivi hivi, na tumia vocabulary hiyo, akawa anamtaka hivi hivi, akawa anambia binamu yangu usiwe na wasiwasi, kama unanitaka mwambie babako mkubwa akuozeshe, utanioa nitakuwa mimi wako, una wasiwasi gani? Mi mali yako. Ah bwana, mambo gani ya kuoana oana hayo tena nini? Takbir. Kuoana oana hapa saizi nini, mambo ya kizamani? Mbona mnitizame hapo? Kila akifuata hataki, anambia bwana la la la. Siku moja yule binti, huyu bwana anahadithia, siku moja yule binti akapata matatizo ambayo hakuna anayeweza kumsaidia ila mimi, binamu yake. Akanijia, binamu yangu, nimekuja na tatizo 1, 2, 3, 4, 5. Nimetizama mashariki ya dunia na magharibi yake, kusini na kaskazini, sijamuona mtu anayeweza kulitatua hili ila wewe binamu yangu, naomba nisaidie. Nikikuita kaka yangu, nikikuita mchumba wangu, lakini naomba nisaidie mwenzio. Mtoto macho yanapiga hivi. Akamwambia ehe, win-win situation. Leo nipe nikupe, nipe, si nikwambia mimi wewe. Na sasa mimi naweza kukusaidia, lakini sasa mmeelewa? Msalimu Mtume Muhammad. Leo mmelala sana leo, hata hadithi hizi hamfurahi. Bwana mbaya bwana, hivyo wewe nisaidie tu mimi, umjue atakaye kusaidia baadaye. Ambaye bwana mambo hayo nini, mimi naondoka bwana. Anafanya ana bageni. Mwisho yule bibi wanawake wakamjia yule Hanani, akamwambia haya, fanya utakavyo bwana. Akamwambia no sweat. Kafungwa mlango, yakashushwa mapazia, taa ikazimwa, vuliwa vya kuvuliwa. Anapanda, anataka kufanya jambo lake lile la kijinga. Yule binti alimshika kifua akamwambia, ya Abdallah ittaqillaha, ewe mja wa Mungu, mche Mungu. La tafuku lkhatama illa bihaqi, usiifungue hii pete ila kwa haki yake ya ndoa. Unachokifanya hicho ni jambo dogo tu, ukasema uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Jambo dogo tu hicho unachokifanya haramu. Lakini haya, huyu bwana anasema lile neno ya Abdallah ittaqillah, ya Abdallah, ewe mja wa Mungu, mche Mungu wewe, lilifika pahala pake. Nilijikuta hata ile nini imenini. Sawa? Nikalegea mimi, nikapata kizunguzungu, nikaanguka, nikaambia vaa nguo zako, na mimi nikavaa juba langu, nikatoka mbio, nikamtekelezea haja yake. Haya dadangu, chukua nenda. Kwa neno ya Abdallah
Sallallahu alayhi wasallam.
Tuko wote. Kisha akamwambia Mungu, ya Rab, ikiwa mimi nimelifanya lile siku ile, nimeacha ngoma ile kuruka nayo kwa sababu ya kukuogopa wewe, Mwenyezi Mungu tufungulie ile jiwe tutoke, tutakufa humu ndani. Si mmeelewa tulipotoka eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa anahadithia hadithi. Anasema Mwenyezi Mungu akalisogeza lile jiwe, akalisogeza kidogo, wow, wameliona, lakini msogezo ambao hawawezi kupita, labda kichwa tu. Akaambia jamani, mimi nishalisogeza, zamu yenu sasa. Nimehadithia kisa kilichonikuta. Mmenielewa eh? Sasa mmoja akasema, na mimi ninayo, na mimi anakuja huyu